Masala hadi chumvi pia. Tuwaombe Waislamu wote waiunge mkono serikali hii kikamilifu kwa minajili ya kusonga mbele kama Wakenya, kwa minajili ya kusonga mbele kwa maendeleo na ufanisi kama Wakenya. Na pia tumimine kongole zetu kwa mwanzo mzuri tulioushuhudia jana muda tu baada ya kuapishwa. Mheshimiwa Rais huyu ni mtu wa Mungu, ni mtu anayesimama na ahadi. Wana Mombasa, wana Pwani na Wakenya wote leo wameamka na furaha nyingi kwa kuona poti inarudishwa Mombasa, mojawapo mwa ahadi zake, tendakazi ya poti kurudishwa Mombasa, kuajiriwa na kuapishwa kwa majaji sita, kuibinafsisha matumizi ya fedha ya idara ya polisi kuwa chini ya inspekta mkuu wa polisi. Hakika hizi ni ishara njema ambazo tunazifurahikia tukitarajia Mheshimiwa Rais yale mengi mengineo yote atakuwa ni mwenye kuyatimiza. Ni mtu wa Mungu kweli, huyo ni mtu mwenye imani, tukiwa na imani ya kwamba wote wa Kenya na dini zao zote atawapokea na kusikiliza vilio vyao na kujaza furaha katika nyoyo zao. Na pia tumeiona jana alisalimia kiimani ya Kikristo, akasalimia kiimani ya Kiislamu. Huyu ndiye rais tunayemhitaji katika taifa letu hili.
Tutakapokuwa tumeshirikiana, tumekuwa kitu kimoja kama viongozi pamoja na mashirika yetu, huu utakuwa ni mfano mzuri nyuma wa kuigwa na wale tunaowaongoza. Nikisema hivi ni kwamba jamii inatuangalia kwa hali zao tofauti tofauti ambazo hatuwezi kuzitaja zote, lakini tukitaja jamii ni kwamba imekumbwa na matatizo ya kila aina, hasa kwa wakati huu mgumu ambao tumetoka, hali ya uchumi, hali ya elimu, hali ya kiafya. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeshirikiana sisi kama mashirika ya Kiislamu, itakuwa kuna wepesi wa kufikiwa na mazuri wale walioko chini yetu.
Nasema ya kwamba siasa imekwisha, lakini asili ya siasa si chuki. Asili ya siasa ni watu kutafuta maendeleo kwa watu wao. Nasema ya kwamba mambo yamekwisha, washindi wamepatikana, ni watu kushirikiana ili mambo yafike mbali na ili taifa kwa jumla liwe ni taifa lenye kupendeza na taifa lenye kuendelea. Mwito wangu kwa Waislamu ni kwamba rais tulionaye sasa hivi ndio rais tuliojaliwa. Ni sisi kumuunga mkono, na nina imani pakubwa kwa rais sisi tutapata mingi ambayo kwamba yalikuwa ni matatizo kwetu sisi na vidonda sugu kwetu sisi. Kwa kupitia serikali mpya, nina imani mingi na mingi na mingi tutafaulu. Ombi letu ni kumuunga mkono kwa sote, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Lengo letu si rais, lengo letu ni taifa zima la Kenya.
Hata nasi tunashukuru kuhudhuria kwenu, kila kitu. Hatusahau viungo, tuweka kachumbari, dania, pilipili mboga, pilipili hoho.